Wakati janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 likisababisha zahma za kiuchumi na kijamii katika maeneo mbalimbali duniani, nchini Tanzania hali ni tofauti. Utalii umerejea na taifa hilo la Afrika Mashariki limepata tuzo ya kimataifa. Kulikoni? Ahimidiwe Olotu na taarifa kamili.
Katika moja ya hifadhi za taifa nchini Tanzania, shughuli za utalii zinaendelea wakati huu baada ya kuanza tena mwezi Juni mwaka huu kufuatia sitisho lililosababishwa na COVID-19. Kurejea kwa shughuli kumeambatana na Tanzania kupata tuzo ya mhuri wa kimataifa. Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC DaresSalaam nchini humo amemuuliza mkurugenzi mwendeshaji wa bodi ya utalii Tanzania TTB Devota Mdachi msingi wa muhuri huo.
Sababu iliyopelekea mpaka Tanzania kupata ule mhuri ni kwa sababu baraza hilo limekuwa likifanya utafiti na kuangalia nchi gani ambayo imeweka miongozo na inatekeleza miongozo ya kuhakikisha kwamba raia wake wako salama, lakini pia na wageni ambao watatembelea nchi hizo ziko salama. Tanzania toka mwezi wa 6 tuliweza kuzindua mwongozo ambao unatumika na kampuni za utalii ambazo ziko hapa nchini, lakini pia taasisi ambazo zinashughulika na utalii. Na miongozo hiyo ni namna gani ambayo tunaweza kuhakikisha kwamba watalii lakini pia sisi wenyeji tunabaki salama. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Afya lakini pia Wizara ya Utalii tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana kuhakikisha kwamba tunaandaa miongozo, na miongozo hiyo ni kuhakikisha kwamba zile taratibu ambazo zinaweza zikatumika kuhakikisha kwamba wageni na wenyeji wako salama. Kwa mfano, kuhakikisha kwamba wageni watu wote wanavaa barakoa, lakini pia wananawa mikono, wanahakikisha kwamba wanaweka umbali kati ya mtu mmoja na mwingine, lakini pia hapa tunapunguza mikusanyiko isiyo ya lazima. Na baada ya baraza hilo kupata mwongozo ambao tulikuwa tumeuandaa pamoja na kuja kutuma watu wenyewe kuja kujihakikishia kwamba Tanzania iko salama, basi walitunuku Tanzania muhuri huo. Muhuri huo utasaidia sana kuwapa tumaini, lakini pia kuhakikishia watalii ambao wamepanga kuja Tanzania hasa katika hiki kipindi cha corona kwamba watakapokuja watakuja wakiwa salama na wataondoka wakiwa salama.
Akizungumzia tamko la kisera la Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuhusu athari za COVID-19 kwenye utalii duniani na hatua za kuchukua, Bi Mdachi amesema.
Ni kweli kabisa, Tanzania haikuwa na kesi nyingi za walioathirika na COVID-19, lakini biashara nyingi zimeathirika. Kwa mfano, kwa upande wa utalii, biashara nyingi sana za makampuni ya watalii ambayo yako hapa nchini yalishindwa kuendelea kufanya kazi. Kama unavyofahamu, Tanzania, utalii wa Tanzania unategemea zaidi utalii wa kimataifa kuliko utalii wa ndani. Na kutokana na utalii wa kimataifa tumepata mapato mengi sana. Tumekuwa tukipata mapato mengi sana. Sasa kwa kulipuka kwa ugonjwa wa COVID-19 kwenye nchi ambazo zinatoa idadi kubwa ya watalii ambao wanakuja Tanzania, ilifanya sekta ya utalii ya Tanzania kuyumba, kwa sababu nchi hizo zilizuia raia wake kusafiri nje ya mipaka yao. Na mbali na hiyo, lakini pia mashirika ya ndege ambayo yalikuwa yanawaleta wale watalii, mashirika mengi yaliamua kusitisha huduma zao kuja kuleta wageni Tanzania. Tunashukuru kabisa kwamba rais wetu kwa kutambua umuhimu wa kuhakikisha kwamba watu wake, raia wake wanakuwa salama, hakufunga mipaka, lakini alihakikisha kwamba kupitia Wizara ya Afya wanaweka miongozo mbalimbali na wanatumia pia vyombo vya habari kuhakikisha kwamba Watanzania wanaelewa jinsi ya kukabiliana na ugonjwa huu. Na matokeo yake ni kwamba tumeyaona, idadi ya maambukizi ilishuka sana, lakini pia serikali kupitia rais wetu aliweza kuamua kwamba anafungua mipaka ya Tanzania na kuruhusu biashara ziendelee. Na matokeo yake ni kwamba wageni kutoka nchi mbalimbali wameweza kuona na kuvutiwa na kuamini kabisa kwamba Tanzania ni salama. Kwa hiyo tumeona kabisa biashara sasa zinaanza tena kufunguka, mashirika ya ndege yameanza kurudi Tanzania na maisha yamerudi kama zamani.